Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION. Of course unaambiwa tuwage na moyo wa kushauri, moyo wa kushukuru na moyo pia wa kutiana moyo kwa namna moja ama nyingine, japo kama kushukuru na kufarijiana ni kama zinaendana, lakini in one way or another tuwage na hiyo mioyo kila inapoitwa leo kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa unaambiwa bwana, mmoja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo amejitokeza mitandaoni ni kitendo cha Diamond_Platnumz kuweza kumshukuru Hamisa Mobetto kwa kuweza kumvisha. Na kwa wale ambao mliweza kupata nafasi ya kuweza kuitazama video ambayo ilikuwa inaonyesha mambo makubwa zaidi ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi ambacho Esma Platnumz alikuwa anaifunga ndoa yake, basi kuna mambo mengi sana ambayo yalijitokeza, especially mionekano ya masuperstar. Na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo ningetamani ufahamu ni kwamba Diamond_Platnumz aliweza kutinga suti ambayo ilikuwa imetengenezwa na Hamisa Mobetto. Wengi hatukufahamu, lakini huo ndio ukweli. Diamond_Platnumz aliweza kuvaa suti ambayo ilikuwa imetengenezwa na Hamisa Mobetto. Of course pia ameweza na sisi kutuinform kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ambapo aliweza kutumia akaunti ile na kuweza kuambia watu ya kwamba bwana, kile ambacho mlikiona ni kitu ambacho kilitengenezwa na mrembo wangu, mama wa mtoto wangu Hamisa Mobetto. Na Diamond aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hakika ilikuwa ni siku ya faraja, shukrani kwa vazi hili la pili, akamtagi ati Hamisa Mobetto. Labda tu ni kuinform kitu kimoja aliposema vazi hili la pili. Diamond_Platnumz alivyoingia kwenye sherehe kwa mara ya kwanza ilikuwa ni tofauti na ambavyo aliingia pia kwenye sherehe kwa mara ya pili. Kwa mara ya kwanza alikuwa ameingia akiwa amevalia suti nyingine tofauti ambayo pia ilikuwa inabashiri kara ama rangi ambazo tayari wao walikuwa wameshazisuggest. Na mara baada ya kuweza kumaliza ile raundi ya kwanza, waliweza kwenda kubadilisha nguo na kuingia kwa raundi ya pili. Lakini kwenye upande wa raundi ya pili ndo upande ambao Diamond aliweza kuvaa nguo ambayo ilikuwa imetengenezwa na Hamisa Mobetto. So hata anavyosema kwamba shukrani kwa vazi hili la pili ati Mobetto Styles, anakuwa anamtagi na kuambia watu kwamba jamani, ninashukuru kwa hili vazi la pili ambalo Hamisa Mobetto ameitengeneza. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba labda ni vazi ambalo ametengenezewa kwa mara ya pili na Hamisa Mobetto. Oh no, bali ni vazi ambalo alilivaa kwa mara ya pili na ni vazi ambalo lilikuwa limetengenezwa pia na Hamisa Mobetto. Labda kama ukubahatika kuweza kutazama namna ambavyo show na sherehe ilivyokuwa, naomba niachie hii video uitazame mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua pia namna ambavyo hali ilikuwa inaendelea. Hivi ndivyo ambavyo sherehe ya Esma Platnumz ilikuwa.
DJ anasema kila mtu kwao kwao kwao. DJ unasemaje?
Mchezo umeishia hapa. Ai ai ai, na shughuli imeishia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.